Na kukaribisha katika simulizi mpya ya mkasa wa George Soros, wa kufilisi benki kuu ya Uingereza na kuibuka moja ya matajiri wakubwa wa dunia. Shukrani za dhati ziwaendee timu yangu Habibu Anga mwandaaji wa makala hii na Roda Diki Makama mtengenezaji wa video hii. Na kwanza kabisa kabla sijaendelea na simulizi yetu ya leo, nataka nikupe ABC kidogo kutoka shule ya udereva ya Essence Driving School. Ni shule nzuri sana ya udereva hapa Dar es Salaam. Jamaa wanakusaidia kwa vitu vingi tokea siku ya kwanza tu unaingia mpaka unakabidhiwa leseni yako. Mimi binafsi na timu yangu ni moja ya watu tunayowaamini sana. Hebu wapigie nawe kwa namba zao hizi hapa. Ujiunge nao leo katika kozi mbalimbali za udereva.
Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.
Jimmy Trout, chifu dealer wa benki kuu ya Uingereza pamoja na timu yake walikuwa na kijasho chembamba kinawatoka. Siku hii ya leo walikuwa wanaweka historia ya kununua paundi kwa siku moja kwa kiasi ambacho kilikuwa hakijawahi kushuhudiwa. Na wala hakijashuhudiwa tena mpaka leo hii. Lengo kuu lilikuwa ni kujaribu kuinua thamani ya paundi dhidi ya fedha za kigeni, hasa hasa dola ya Marekani na Deutsche Mark ya Ujerumani. Kipindi hicho bado Ujerumani inatumia Deutsche Mark. Lakini kuna kitu kilikuwa hakiko sawa kwenye soko la dunia la fedha. Kadri ambavyo walikuwa wananunua, ilionekana kwamba kulikuwa na mtu au watu au kikundi cha watu walikuwa wanauza zaidi ya wao ambavyo walikuwa wananunua. Nitaeleza hapo baadaye kidogo hizi mekanizmu za kuuza na kununua fedha zinazofanyika na benki kuu za nchi na traders wakubwa. Ikumbukwe kwamba katika kipindi hiki nchi ya Uingereza ilikuwa ni sehemu ya umoja wa ERM, yani Exchange Rate Mechanism. Umoja ambao ulitangulia kabla kuanzishwa kwa huu umoja wa sasa wa European Union. Umoja huu dhima yake kuu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kila nchi ya Ulaya ilikuwa inaweka viwango fixed vya exchange rate za sarafu zao, badala ya kuachia soko liamue viwango hivyo. Na ili uweze kuvunja sharti hilo itakubidi kujitoa kwenye umoja wa ERM. Na hatua hii itatafsiriwa kama kujipiga risasi ya kisiasa. Na katika kipindi hiki kutokana na uchumi wa Ujerumani kuwa imara kuliko chumi za nchi nyingine zote za Ulaya, hivyo exchange rate za sarafu za kila nchi ilikuwa inatakiwa kuwekwa kurandana na thamani ya sarafu ya Ujerumani ambayo ilikuwa ni Deutsche Mark. Kwa mfano, exchange rate ya paundi kwa Deutsche Mark ilitakiwa kuwa kati ya 2.78 mpaka 3.13. Nilieleza kuwa nitaeleza kwa lugha nyepesi hizi mechanism. Kitendo cha kuwa na kiwango kikubwa cha uuzwaji wa paundi maana yake ni kwamba kulikuwa na jaribio la kuidondosha sarafu ya Uingereza, kitendo ambacho kingepelekea kufilisi benki kuu ya Uingereza na pengine kusababisha dondoko la kihistoria la uchumi wa Uingereza, Ulaya na Marekani. Lakini pia kitendo cha uuzwaji huu wa paundi maana yake ni kwamba hawauzaji wasiojulikana Walikuwa na hakika kuwa thamani ya paundi itashuka vibaya sana katika kipindi kifupi kijacho. Hali hii ilikuwa haingii akilini kabisa. Kwa kuwa kama ambavyo nimeeleza kwamba Uingereza ilikuwa ndani ya umoja wa ERM. Na hawakuruhusiwa kushusha thamani ya paundi chini ya exchange rate ya 2.78 dhidi ya Deutsche Mark. Na si hivyo tu, benki kuu ya Uingereza yenyewe walikuwa wanainunua paundi. Kwa hiyo kwa mantiki ya kawaida kabisa wafanyabiashara wa soko la fedha la kimataifa, ili wapate faida kwenye paundi walikuwa wanatakiwa kuinunua paundi badala ya kuiuza. Lakini hali ilikuwa tofauti kabisa. Kadri muda ulivyokuwa unaenda ilidhihirika kwamba kuna watu wasiojulikana kwenye mifumo ya kibenki. Walikuwa wanafanya uuzaji mkubwa usio wa kawaida wa paundi ya Uingereza. Ilimaanisha kwamba kuna mtu alikuwa naona kitu ambacho hata wa wenyewe wenye paundi yao, yani benki kuu ya England na serikali walikuwa hawakioni. Kuna kitu hakikuwa sawa kabisa. Waziri mkuu wa kipindi hicho John Major ikampasa kuitisha kikao cha dharura nyumbani kwake maeneo ya Whitehall. Kikaoni walikuwepo wabunge wenye ushawishi kama vile Douglas Hart, Kenneth Clark, Norman Lamont pamoja na gavana wa benki kuu ya Uingereza mchumi Mark Carney. Wote walikuwa wanajaribu kukuna vichwa kujua ni nini ambacho kilikuwa kinatokea. Na ni kitu gani ambacho huyu anayeuza anakiona na wao hawakioni. Japokuwa kikao hiki kilikuwa kinahusu masuala ya fedha, lakini pia mmoja wapo kikaoni alikuwa ni B. Dame Stella Rimington, mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Uingereza la MI6 kipindi hicho. Uwepo wake ulikuwa unatokana na mkanganyiko ambao ulikuwa unaendelea. Na Bi Stella alikuwa na jibu moja tu la kuwasaidia. Aliwaeleza kwamba hawezi kujua ni kwa nini hasa mtu huyo anaziuza paundi kwa kiasi hicho kikubwa na kwa kasi. Na amewezaje kuzimiliki kwa kiwango kikubwa hivyo cha pound, kwa kuwa mtu huyo hata hayuko kwenye orodha hata ya watu 1000 matajiri duniani. Pia hafahamu ni kitu gani ambacho mtu huyo alikuwa nakiona na wao walikuwa bado hawajakiona. Akawaeleza kwamba bahati nzuri idara ya ujasusi ya Uingereza wamefanikiwa kumtambua mtu huyo ni nani. Aliwaeleza kwamba alikuwa ni bwana mdogo mmoja tu. Tena yuko nchini Marekani ambaye alikuwa amezua kitimtimu chote hicho ambacho wasipokuwa makini, na kama mtu huyo yuko sahihi anaweza kuudondosha uchumi wa Uingereza, Marekani na Ulaya. Lakini pia kilichokuwa kinashangaza zaidi ni kwa namna gani mtu mmoja aweze kuwa na uthubutu na ujasiri wa kubeti against uchumi wa nchi imara kama Uingereza. Kuna kitu gani alikuwa nakiona? Amepata wapi fedha zote hizo? Kwa nini anaonekana ana uhakika na anachokifanya? Huyu kijana jina lake anaitwa George Soros. Bi Dame Stella Rimington, mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Uingereza, akamweleza waziri mkuu wa Uingereza na wenzake waliokuwepo kwenye kikao hicho hapo Whitehall. Kwa sasa yawezekana umewahi kumsikia George Soros sababu moja matajiri wakubwa wa dunia. Lakini mpaka siku hiyo ya Septemba 16 mwaka 1992, hakukuwa na mtu yeyote muhimu duniani ambaye alikuwa anamjua George Soros ni nani. Alikuwa ni bwana mdogo tu asiyejulikana wala kuwa na umuhimu wowote ule. Lakini ndani ya masaa machache yaliyofuata ulimwengu mzima ulikuja kumtambua George Soros ni nani. Binadamu aliyetumia akili ya kipekee sana kutekeleza tukio la ajabu, ambalo ndilo hasa limemfanya mpaka leo hii kuwa mmoja matajiri wakuu wa dunia. Tukio la aina yake ambalo lilipelekea mpaka sera za kifedha za dunia kubadilishwa ili kudhibiti lisije kutokea tena. Tukio lililotekelezwa na binadamu mmoja tu kwa kutumia akili ya aina yake kiasi kwamba kwenye ulimwengu wa kibenki na uchumi wa dunia, tukio hili linakumbukwa kwa kubatizwa jina la The Black Wednesday.
Siku ambayo mabenki kuu ya dunia yalikaribia kufilisiwa na kudondoka kwa uchumi wa Ulaya na Marekani. Unapochunguza tukio lolote lile usikimbilie kwenye hitimisho, kwa sababu hata siku moja hakuna hitimisho linalotoa jawabu. Kila hitimisho ni mwitikio akisi ya mjengeko wa chanzo au mizizi. Kwa hiyo ili kufahamu uhalisia wa swala lolote lile, ni vyema kutazama matokeo yake, lakini ni jambo la weledi zaidi kama ukizama na kufukua mzizi wake. Kwa hiyo kabla sijaeleza namna ambavyo George Soros aliweza kuipigisha magoti nchi nzima ya Uingereza, kwanza kabisa nataka kutumia fursa hii kufukua mzizi wa tukio la Septemba 16 mwaka 1992, ambalo kwenye sehemu ya kwanza nilieleza kwamba waziri mkuu alikuwa ameitisha mkutano wa dharura nyumbani kwake Whitehall. Ni kwamba baada ya vita kuu ya pili ya dunia, nchi za Ulaya ziliazimia kuunganisha uchumi wao kwa pamoja kwa mkazo zaidi. Ikumbukwe kwamba ni miongo kama mitano tu nyuma kuliko kumemalizika vita kuu ya kwanza ya dunia. Vita hizi zote zilikuwa na hasara kubwa sana za kiuchumi. Kwa hiyo lengo kuu la kwanza la dhamira hii ya nchi za Ulaya kuunganisha chumi zao ilikuwa ni kujaribu kuzuia kutokea kwa vita kuu nyingine, kwa maana ya kwamba chumi hizi kama utatengeneza mfumo wa kuziunganisha, maana yake ni kwamba zitakuwa zinategemeana. Na kama zikitegemeana, maana yake ni kwamba kila nchi itakuwa inawajibika zaidi kuepuka kutokea kwa vita nyingine, ili kulinda uchumi wa nchi zao. Yaani nchi yoyote katika jumuiya hiyo ikiingia vitani, maana yake chumi za nchi nyingine zote ndani ya jumuiya nazo zitaathirika. Kwa hiyo hili lilikuwa ni lengo kuu la kwanza kabisa. Lengo la pili lilikuwa ni hatimaye kupatikane umoja rasmi wa kisiasa na kidiplomasia, ambao utachochea zaidi mshikamano wa nchi za Ulaya kiuchumi na hatimaye kuwa na uchumi ambao unaweza kushindana na nchi ya Marekani. Wengi tunaifahamu EU ya sasa ambayo ilianzishwa rasmi mwaka 1999. Lakini kwa kipindi hicho cha miaka baada ya vita kuu ya pili ya dunia, yani mwaka 1957, nchi za Ulaya walianzisha chombo kinachoitwa European Economic Community, yani ECC. Kama ambavyo nilieleza awali, chombo hiki lengo lake kuu lilikuwa ni economic integration, yani kujenga mafungamano ya kiuchumi baina ya nchi zote za Ulaya. Sasa basi, mojawapo ya sera za kukumbukwa zaidi chini ya chombo hiki ilikuwa ni uanzishwaji wa mfumo wa ERM, yani European Exchange Rate Mechanism. Sera hii ilianza kutekelezwa rasmi mwaka 1979, kipindi ambacho nchi hizi ziliungana kuanzisha chombo hiki cha uchumi. Kulikuwa na pendekezo la kuwa na sarafu moja, lakini nchi nyingi hazikuwa tayari kuachilia sarafu zao na kuanza kutumia sarafu mpya. Kwa hiyo mwaka huu 1979 walipoanzisha sera ya ERM, walikubaliana kwamba kila nchi itaweka thamani ya sarafu yake kulingana na thamani ya sarafu za nchi nyingine ndani ya Ulaya. Kwa kawaida thamani ya sarafu ya nchi inatokana na namna inavyoperform kwenye soko, kwa kuzingatia kanuni za demand and supply. Thamani yake itapanda au kushuka kutokana na namna inavyohitajika na upatikanaji wake. Lakini nchi za Ulaya zenyewe kipindi hicho, kwa kuona wingi wao wa nchi wanachama, walidhamiria kulinda thamani za sarafu zao. Sasa basi, kwa kuwa Ujerumani ndiyo ambayo ilikuwa na uchumi mkubwa zaidi na imara, kwa hiyo sarafu za nchi zote kwenye jumuiya zilitakiwa kuweka thamani yake kulingana na thamani ya fedha ya Ujerumani ambayo kipindi hicho walikuwa bado wanaitumia Deutschmark. Kuna jambo moja la muhimu ambalo tunapaswa kuliweka akilini. Pale ambapo serikali inakuwa inaamua kufuata mfumo huu wa kuweka fixed exchange rates, inapaswa pia kushiriki moja kwa moja kwenye soko la biashara ya fedha. Yaani kivipi? Unapoacha sarafu yako ifloat kwenye soko, maana yake ni kwamba soko ndilo litaamua kiwango cha exchange rate ya sarafu yako dhidi ya sarafu za nchi nyingine.
Hii ni tofauti kabisa na kama ukiamua kuwa na fixed exchange rate. Unapaswa kujihusisha muda wote kwenye soko ili kuhakikisha exchange rate inabaki pale pale ambako unataka. Hii ikoje? Tuseme kwa mfano nchi imeweka exchange rate yake katika kiwango fulani. Sasa kuna namna mbili ambazo serikali kupitia benki kuu ambayo imeamua kuwa na fixed exchange rate wanakuwa nafanya ili kiwango hicho kibakie pale wanapotaka. Moja ni kushiriki na kwa kuuza na kununua sarafu yao kwenye soko. Serikali inaweza kuamua kuweka fixed exchange rate, lakini soko nalo linatoa pressure kwa kiwango hicho kilichowekwa. Aidha kama ni kikubwa sana au ni kidogo sana kwa kuzingatia kanuni ya demand and supply ya sarafu husika. Kwa hiyo mara kadhaa soko la fedha la dunia litatoa pressure kwa kiwango hiki fixed kiweze kubadilika. Sasa serikali wanachofanya ni kuuza au kuinunua sarafu yao. Njia ya pili ambayo serikali ambayo inaweka fixed exchange rate wanashiriki kwenye soko ili exchange rate baki pale pale ni kwa kucheza na interest rates. Kwa mfano serikali ikitaka sarafu yake ipande thamani, wanachoweza kufanya ni kuongeza interest rates. Unapoongeza interest rates maana yake ni kwamba mabenki, mashirika makubwa ya fedha na wenye mitaji mikubwa watanunua zaidi sarafu yako ili waweze kuikopesha kwa faida kubwa. Lakini pia kama ukitaka thamani ya sarafu yako ishuke, unachofanya unaweza kushusha interest rates. Maana yake ni kwamba mabenki na wenye mitaji mikubwa ya fedha watapunguza kununua sarafu yako na kwenda kununua sarafu nyingine zenye rates za juu. Hii itafanya sarafu yako kushuka thamani. Huu mchezo wa kucheza na interest rates ni adhimu sana kwa serikali zote duniani. Ni moja ya turufu adhimu zaidi ambayo serikali wanayo ili kurekebisha uelekeo wa kiuchumi. Kwa mfano kama nchi ikiwa kwenye mdororo wa kiuchumi, serikali inaweza kushusha interest rates ili kuchochea uwekezaji na matumizi, yani spending. Au kwa mfano kukitokea mfumuko mkubwa wa bei, yani inflation, serikali inaweza kuongeza interest rates ili kupunguza mzunguko wa fedha na hivyo kuongeza demand ya sarafu yao na kufanya inflation kwenda chini. Nadhani unapata picha walau kidogo ni namna gani pale serikali ikiamua kuwa na fixed exchange rates inapaswa kuhusika kwa kiwango kikubwa mno katika soko la dunia la fedha. Ni swala ambalo kama serikali haitalifanya kwa makini, kosa dogo tu linaweza kuzamisha uchumi wa nchi. Hii inatupeleka mpaka mwaka 1990. Katika kipindi hiki nchi ya Uingereza ilikuwa inapitia kwenye moja ya vipindi vigumu zaidi vya kiuchumi. Mfumuko wa bei ulikuwa mkubwa. Uzalishaji umeshuka kwa kiwango kikubwa na uuzaji wa bidhaa nje umeporomoka. Mbaya zaidi, serikali ilikuwa inaonekana kwamba hawakuwa na uwezo wa kutatua mdororo huu wa kiuchumi. Ikumbukwe kwamba mpaka kipindi hiki nchi ya Uingereza bado ilikuwa haijajiunga na mpango wa ERM. Kwa hiyo zilianza kelele nyingi za wanasiasa kushinikiza serikali waingie kwenye mpango wa ERM kama ilivyo kwa nchi nyingine za Ulaya. Na labda inaweza kusaidia kufufua kwa kasi tena uchumi wa nchi yao. Waziri mkuu wa Uingereza kipindi hicho Bi Margaret Thatcher alikuwa anapinga vikali mpango huu wa ERM. Alikuwa anaamini kwamba viwango vya exchange rate vinapaswa kujiweka vyenyewe kutokana na mwelekeo wa soko, badala ya serikali kuingilia na kuweka viwango fixed. Ubaya ni kwamba hali ya kiuchumi haikuwa nzuri na wananchi wa Uingereza hawakuwa na imani na serikali kama walikuwa na uwezo wa kuwaondoa kwenye mdororo huo. Kwa kifupi, Bi Margaret Thatcher hakuwa na mtaji wa kisiasa kuwashawishi wananchi na hata mawaziri wake kwamba Uingereza isiingie kwenye mpango wa ERM. Kulikuwa na sauti nyingi sana za watu wazito, lakini sauti ambayo ilikuwa kinara zaidi katika kushinikiza Uingereza kuingia kwenye mpango wa ERM alikuwa ni waziri wa fedha wa kipindi hicho Bwana John Major. Huyu ndiye alikuja kuwa waziri mkuu baadaye.
Yeye na wenzake wote walitaka Uingereza kuingia kwenye mpango wa ERM. Kutokana na msukumo wa kisiasa na uchumi kuendelea kudorora, hatimaye mwezi Oktoba mwaka 1990, nchi ya Uingereza ikaingia kwenye mpango wa ERM. Kama ambavyo nilieleza hapo awali kwamba kwa kuwa uchumi wa Ujerumani ulikuwa ndio mkubwa na imara kuliko chumi nyingine zote, kwa hiyo thamani ya sarafu zote za nchi zote wanachama vilipewa thamani kutokana na Deutschmark. Uingereza yenyewe ilipojiunga paundi yake ilipewa thamani ya 2.95. Yaani paundi moja ya Uingereza ilikuwa ni sawa na Deutschmark 2.95 za Ujerumani. Pamoja na hilo, serikali ya Uingereza walitakiwa wahakikishe kuwa kwa kipindi chote thamani ya paundi haitoki kati ya 2.78 mpaka 3.13 Deutschmark. Haukupita muda mrefu John Major, ambaye ndiye alikuwa mstari wa mbele kushawishi Uingereza kuingia kwenye mpango wa ERM, alishika madaraka ya waziri mkuu kuchukua nafasi ya Bi Margaret Thatcher. Muda si muda mambo yakaanza kwenda sawia. Hiyo ilikuwa ni mwaka mwishoni mwa mwaka 1990 na mwaka 1991 na mwanzoni mwa mwaka 1992. Mfumuko wa bei ulishuka. Interest rates zikakaa kwenye mstari na kiwango cha wasio na ajira kilikuwa chini kabisa kwenye kiwango cha kihistoria. Kwa kifupi mambo yalikuwa swadakta kabisa. Waziri mkuu mpya akaonekana shujaa machoni kwa Waingereza na kiongozi kupigiwa mfano duniani. Wakati huo huo jijini New York, kuna msemo wa Waswahili wanasema kwamba wewe ukijua ya mbele wenzako wanajua ya pembeni. Na wewe ukijua ya pembeni basi wenzako wanajua ya nyuma. Hiki ndicho ambacho kilikuwa kinatokea jijini New York nchini Marekani. Katika ofisi maridadi za kampuni ya Quantum Fund, alikuwa ameketi mtu ambaye kwa muda huo hakuna ambaye alikuwa anamjua au kumfuatilia. George Soros alikuwa anafuatilia hatua kwa hatua kile ambacho kilikuwa kinaendelea nchini Uingereza. Wakati Waingereza wakiwa wanafurahia na kushangilia uchumi wao kutengemaa, huko jijini New York kulikuwa na Cecilia George Soros, ambaye mpaka muda huu pengine ndiye alikuwa mtu pekee duniani aliyeona loophole katika hali hii ya kutengemaa kwa uchumi wa taifa la Uingereza. Alikuwa ameusoma mchezo wote hatua kwa hatua. Kwa hiyo ndiyo maana wakati Waingereza wakishangilia na dunia ikimpongeza waziri mkuu, wakati ambao hata watu wa serikali wenyewe, baraza la mawaziri na wataalamu wao wakiona neema na kuwafanya wapongezane kwa kugongeshana grass. Yeye George Soros hakuona kushamiri kwa uchumi, bali aliona limbo, yani shimo refu la giza. Na alidhamiria kutengeneza mpango maridhawa kabisa na kuitumbukiza nchi ya Uingereza kwenye shimo hilo. Pia alitaka kutumia fursa hii kuandika jina lake kwenye vitabu vya historia kwa vizazi na vizazi. Kabla sijaingia ndani kueleza ni namna gani ambavyo George Soros aliweza kutumia fursa ya dirisha ambalo aliliona katika anguko la uchumi wa Uingereza, ni vyema kwanza kumuelewa hata kidogo George Soros ni nani. Tukimuelewa japo kwa uchache George Soros ni nani, itatusaidia kuelewa saikolojia yake ya biashara na namna ambavyo aliweza kuipigisha magoti nchi ya Uingereza. George Soros amezaliwa mwaka 1930. Kwa sasa ana miaka 93 kwenye familia yenye asili ya Kiyahudi kwenye mji wa Budapest, zilizoko huko ufalme wa Hungary kipindi hicho. Baba yake alikuwa ni mwanasheria, huku mama yake akiwa anatokea kwenye familia ambayo walikuwa wanamiliki biashara yenye mafanikio ya kuuza hariri. Jina halisi kabisa la familia yao lilikuwa ni Schwartz. Hivyo alipaswa kuitwa George Schwartz. Lakini kutokana na kuibuka kwa wimbi la kuchukiwa kwa Wayahudi maeneo ya Ulaya Mashariki kwa kipindi hicho, ilimlazimu baba yao kubadili jina hilo la Kiyahudi na kulifanya Soros kuwa jina lao la familia. Lakini pia hawakuishia kubadili jina tu, Bali walikacha tamaduni na hata dini ya Kiyahudi. Jina la Soros lilikuwa linashabiana kabisa na lugha, tamaduni na maana ya eneo la Hungary na Ulaya Mashariki. Soros maana yake ni mrithi. Akiwa na miaka 13 majeshi ya Nazi ya Ujerumani yaliiweka Hungary kwenye mikono yake. Ilikuwa ni moja kati ya vipindi vigumu zaidi kwa Soros na familia yao. Kuna kipindi ilimbidi mpaka jifanye ni muumini wa imani ya Kikristo na mtoto wa ubatizo after serikali ya Hungary, ili kuweza kuepuka msako wa vikosi vya Nazi ambavyo vilikuwa vinafanya msako wa nyumba kwa nyumba. Mwaka 1947 kijana George Soros alihamia nchini Uingereza na kusoma katika chuo cha London School of Economics. Akiwa mwanafunzi wa mwanafalsafa nguli wa karne ya 20 Bwana Karl Popper. Soros alisoma kwa msaada kutoka kwenye moja mashirika ya jumuiya ya Quaker. Pia alisoma huku akifanya kazi mbalimbali kama vile ukuli na hudumu wa baa. Baada ya kumaliza masomo hakuweza kupata kazi moja kwa moja. Kwa hiyo Soros anaeleza kwamba alitafuta anwani za benki zote zilizopo London, kisha akatuma barua ya kuomba kazi kwa wakurugenzi wote wa mabenki hayo. Katika barua zote hizi ambazo alizituma, nyingi hazikujibiwa na wengine walimuita kwenye interview na kumdhalilisha kabisa kwa majibu mabaya na kumnyima fursa. Lakini kulikuwa na barua mbili ambazo alipata majibu mazuri. Na katika majibu hayo mawili alipewa ajira benki ya Singer and Friedlander akiwa kama afisa wa chini kabisa katika benki hiyo. Akiwa hapa katika benki hii alitengeneza rafiki ambaye aliitwa Robert Mayer. Robert aliona ufanisi na akili ya kipekee ya George Soros katika masuala ya biashara ya fedha. Akaifikisha taarifa hii kwa baba yake ambaye alikuwa na kampuni ya brokerage iliyoitwa FM Mayer ambaye ilikuwa jijini New York nchini Marekani. Baada ya sifa hizi kumfikia baba yake, mzee Mayer mwenyewe alimuomba mwanaye amshawishi rafiki yake Soros ajiunge kwenye kampuni yake jijini New York. Robert baada ya kumshawishi Soros kwa miezi kadhaa hatimaye akakubali na kujiunga na kampuni ya brokerage ya FM Mayer huko Marekani. Huu ulikuwa ni mwaka 1956. George Soros alifanya kazi kwa miaka mitatu kwenye kampuni ya FM Mayer, akihusika na masoko ya hisa ya Ulaya. Baadaye mwaka 1959 alihamia kampuni nyingine inayoitwa Withum and Company, akiwa kama mtaalamu mchambuzi wa masoko ya hisa ya Ulaya. Yeye mwenyewe lengo lake kuu lilikuwa ni kutunza hela ya mshahara wake kwa miaka 5 mpaka ifikie kiasi cha dola 500,000 ili aweze kurejea nchini Uingereza kuendelea na masomo yake ya falsafa. Ni katika kipindi hiki pia ndipo ambapo alianza kukuza na kutafiti nadharia yake itwayo reflexivity. Kama ambavyo nilieleza kuwa George Soros alikuwa ni mwanafunzi wa mwanafalsafa nguli Karl Popper kipindi alipokuwa anasoma London School of Economics. Kwa hiyo hata nadharia yake hii ilikuwa na chembe-chembe nyingi za kufanana na mitazamo ya Karl Popper. Anaeleza juu ya thamani ya soko, yaani soko la hisa na soko la fedha hasa hasa, kwamba inaendeshwa si tu na sababu za kiuchumi pekee, bali pia na mitazamo na mawazo yasiyo ya hakika ya washiriki katika soko, kwamba kuna kitu anakiita reflexive feedback loops ambazo zinatengenezwa kwa sababu ya mitazamo, mawazo na imani ya washiriki wa soko kuhusu uelekeo wa soko mbeleni. Hii ndiyo inayofanya soko kuwa na mizunguko ambayo ni vicious, na hatimaye kuleta boom au bust kwenye soko, na hivyo kupanda au kushuka kwa soko mahususi. Nadharia hii iko tofauti sana na kile ambacho kanuni andamizi za uchumi zinavyofundisha. Namna ya kutambua uelekeo wa soko kwa kungamua na kuchambua equilibrium yake. Mwaka 1963 George Soros alihamia kwenye kampuni ya Arnold and S. Brekroider ambako alifanikiwa kupanda juu kwa cheo mpaka kufikia ngazi ya vice president wa kampuni. Baadaye Marekani wakaanzisha utaratibu wa interest equalization tax Yaani kodi hii ilianzishwa na Rais JF Kennedy mwaka 1963 ili kupunguza kiwango cha fedha ambazo watu walikuwa wanatumia kununua dhamana za serikali za nchi za nje. Kwa wale wenye uelewa mzuri wa masuala ya uchumi na soko la fedha, tunaweza kusema kwamba serikali ya Marekani walianzisha mpango huu ili kupunguza balance of payment deficit. Kwa kuwa Soros alikuwa anahusika hasa na soko la Ulaya, mpango huu wa serikali ulimuathiri sana. Hiki ni moja ya kipindi ambacho morali ya Soros juu ya soko la fedha ilishuka kwa kiwango kikubwa sana. Alitumia muda wake mwingi kutoka mwaka 1963 mpaka mwaka 1966 kuandika dissertation yake ya falsafa. Lakini kwa bahati nzuri akiwa anaendelea kuandika dissertation yake, aliwiwa tena na kutamani kuanza kufanya majaribio nadharia yake ya reflexivity. Akatenga kiasi cha dola 100,000 na kuanza kufanya majaribio ya kutrade kwa kutumia strategy ambazo aliziunda kutoka kwenye nadharia yake. Mafanikio yalikuwa ni makubwa na ya kuridhisha. Mwaka 1969 aliamua kuanzisha kampuni ya Double Eagle Hedge Fund, ambapo yeye mwenyewe aliwekeza kiasi cha dola 250,000. Na alipata wawekezaji waliowekeza jumla ya dola milioni 4. Ndani ya mwaka mmoja, mtaji ule wa dola milioni 4 ulikuwa mpaka kuwa dola milioni 12. Ndipo hapa ambapo Soros aliona fursa ya kuanzisha kitu kikubwa zaidi. Mwaka uliofuata, yani mwaka 1970, George Soros kwa kushirikiana na Jimmy Rogers walianzisha Quantum Fund. Mwanzoni ilisajiliwa kama Soros Fund Management. Sasa hii Quantum Fund ndio mua uliozamisha meli ya Uingereza. Na si Uingereza tu, bali pia ndio mua uliozamisha meli ya nchi za Asia mwishoni mwa miaka ya 90. Nimeeleza hapo awali kwamba ili tuelewe saikolojia ya biashara ya George Soros, ni vyema kwanza tumuelewe Soros na alikotoka. Lakini pia kabla ya kuangalia tukio la mwaka 1992 namna ambavyo alizamisha Benki Kuu ya Uingereza, ni vyema kwanza kuelewa kampuni ya George Soros Quantum Fund inafanya nini hasa. Kwanza kabisa, jambo la kwanza kulielewa kabla ya yote. Quantum Fund sio brokerage firm kama ambavyo kampuni zote huko nyuma ambazo Soros alikuwa ameajiriwa nazo. Quantum Fund ni moja ya aina za kampuni ambazo zinajulikana kwa jina maarufu la hedge funds. Inawezekana George Soros ni moja ya watu waliochangia kwa kiasi kikubwa kujulikana kwa jina hili la hedge funds. Lakini pia hakuna ubishi kwamba George Soros ndiye hedge fund manager aliyefanikiwa zaidi duniani tangu kuibuka kwa sekta hii. Sasa hedge funds ni kitu gani hasa? Kwa tafsiri iliyo rahisi ni kwamba hedge funds ni makampuni makubwa ya fedha ambayo biashara yake wanafanya kwa kuwekeza kiwango kikubwa cha pesa kwenye biashara za hela zenye riski kubwa, au namna fulani ya kubeti kwamba tukio fulani litatokea na hivyo kuwapatia faida kubwa. Pia makampuni haya wanatumia namna nyingine za financial instruments ili kuhakikisha kwamba hawapati hasara kwenye hizi riski au beti wanazofanya. Tuseme kwa mfano kuna hedge fund inaitwa Unimax. Katika kufanya uchambuzi wao au wakapata taarifa fulani kwamba kuna tukio fulani kubwa litatokea ndani ya wiki chache zijazo na kusababisha anguko kubwa la thamani ya hisa za kampuni fulani. Kwa hiyo Unimax wanaweza kubeti against it. Unimax wanaweza kushoti hisa za kampuni hiyo kwa maana ya kwamba watatengeneza faida kama kweli ikitokea hisa za kampuni fulani zikaporomoka kweli. Lakini ikumbukwe ukweli ni kwamba sekta ya mawasiliano inakuwa kwa kasi. Kwa hiyo licha ya wao kuhisi kwamba kuna tukio litatokea na kusababisha anguko la hisa za kampuni fulani ya mawasiliano, lakini pia kuna uwezekano fulani wa hisa hizo kupanda thamani. Kwa hiyo unachofanya unanunua pia hisa za kampuni A, wakati huo huo kampuni A ni wamiliki wa hisa wa kampuni B. Hii inasaidia kujiweka kwenye sehemu nzuri. Kama ikitokea hisa za makampuni haya zikipanda, ndio hapa tunasema unafanya hedging. Ikumbukwe pia kwamba uwekezaji huu unaofanywa na Unimax ni wa mabilioni ya pesa.
Sasa basi, ikitokea kwamba anguko la thamani ya hisa za kampuni A halijatokea, na badala yake zikapanda na kampuni B nayo zikipanda kwa kuwa kampuni hizo zinahusiana. Halafu thamani ya hisa za kampuni B zikipanda kwa kasi kuliko zile za A, maana yake ni kwamba Unimax watapata faida kubwa. Na pia ikitokea tukio walilodhani litatokea na hisa za thamani ya kampuni A ikaporomoka, maana yake ni kwamba Unimax watapata pia faida. Hii ndiyo maana ya kufanya hedging. Namna fulani ya kuteki riski halafu unatengeneza mazingira ya kupata usalama ndani ya hiyo riski. Jambo lingine la msingi zaidi kulijua ni kwamba ikitokea kampuni hizi wakiwa na uhakika mkubwa wa kutokea kwa tukio fulani, na kujua namna ambayo thamani ya hisa au sarafu zitakavyoporomoka, wanakopa mabilioni kwa mabilioni ya fedha na kuwekeza kwenye trade husika. Kwa mfano niliotoa hapo awali, kama Unimax wakiwekeza hela zao kwenye kutredi kwa kushotiseli hisa zao za kampuni A na kweli zikaporomoka, maana yake ni kwamba watatengeneza faida ya wastani. Lakini vuta picha kama fedha yote watakayowekeza kwenye hiyo shortiseli ni fedha za benki fulani, maana yake faida itakuwa ni maradufu. Jambo lingine la msingi la kulifahamu kuhusu hedge funds ni namna gani wanapata fedha zao. Kampuni yoyote ya hedge funds, wale ma managers, mfano kama alivyo George Soros kwa Quantum Fund, hawawekezi fedha zao, bali ni fedha za watu matajiri na mifuko ya hifadhi au mashirika ya fedha. Katika fedha hizi ambazo matajiri na mashirika ya fedha wanawekeza kwenye hedge fund kwa viwango standard, yaani 2% inatolewa kwa ajili ya managers. Hii haijalishi kama kuna faida na tengenezo au la. Lakini kila mwaka 2% inatolewa kwa ajili ya managers, yani waanzilishi wa hiyo hedge fund. Na pia 20% ya faida inayopatikana kwenye kila trade inayokwenda kwa managers. Mfano kama hapo awali huo mfano wa Unimax kushotiseli hisa za kampuni A. Kama hiyo trade kwa mfano ingetengeneza kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 20 kwa mfano, maana yake managers wataenda kulala na shilingi bilioni 4 kibindoni. Kwa hiyo nikiongelea George Soros na kampuni yake ya Quantum Fund, hiki ndicho ninachomaanisha. Sasa turudi kwenye tukio la Soros kuifilisi benki kuu. Nilieleza kwamba Uingereza na waziri mkuu John Major walikuwa wanashangilia uchumi kutengemaa. Lakini Soros alikuwa haoni kutengemaa kiuchumi, aliona kitu kingine kabisa. Ni nini hiki alikiona? Aliona a mispriced currency. Uingereza ilipoingia kwenye mpango wa ERM, paundi ya Uingereza ilipewa thamani kati ya 2.78 mpaka 3.13 ya Deutsche Mark ya Ujerumani. Soros aliona viashiria kadhaa kuamini kwamba hii haikuwa thamani ya paundi ya Uingereza. Aliamini bila shaka yoyote nafsini mwake kwamba paundi ya Uingereza ilikuwa na thamani chini ya hapa kwa kiwango kikubwa sana. Kwamba paundi ya Uingereza imepewa thamani kubwa kupindukia tofauti na uhalisia ambao yeye aliona ni sahihi. Kitu pekee ambacho alikuwa anahitaji ni misuli ya mtaji wa fedha ya kutosha aweze kuitingisha nchi ya Uingereza. Nilieleza katika sehemu iliyopita kwamba siku zote soko la dunia la fedha huwa lina influence exchange rate ya sarafu husika. Kwa hiyo serikali ambayo imeamua kuweka fixed exchange rate mara nyingi wanajikuta wanaingia kwenye mtego wa kushiriki kwa kiwango kikubwa kuliko kawaida katika soko, ili kuhakikisha kwamba kiwango alichokiweka kinabakia pale pale. Lakini kuna msemo wanasema kwamba ukweli una tabia kutopendwa kupuuzwa. Lakini pia hata ukijenga ukuta imara kiasi gani, hauwezi kuyazuia mafuriko milele. Iko siku na saa ambayo hautatarajia ukuta huo utadondoshwa na nguvu ya mafuriko. Kilichowapata Uingereza kwa kiasi fulani kilikuwa kinafanana kabisa na hiki, mpaka kufikia mwishoni mwa robo ya kwanza ya mwaka 1992. Hali ya ndani kwa ndani serikali kulikuwa na kiasi kikubwa cha taharuki juu ya uhalisia wa thamani ya paundi. Japokuwa viongozi wa serikali katika vikao vyao na waandishi wa habari na hata bungeni Walikuwa wanajitahidi kuonyesha nyuso za furaha, lakini uhalisia ni kwamba taharuki ilikuwa ni kubwa mno chini kwa chini, hasa hasa kwa Exchequer, yaani hazina ya Uingereza. Kulikuwa hakuna ubishi kwamba thamani ya paundi ambayo ilipewa baada ya kujiunga na mpango wa ERM haikuwa sahihi. Paundi ilipewa thamani kubwa sana tofauti na uhalisia. Licha ya taharuki kubwa ambayo ilikuwa inafukuta ndani kwa ndani, maswali yalipokuwa yakiulizwa na vyombo vya habari, serikali ilikuwa inajiapiza kuwa watahakikisha thamani ya paundi inabaki juu, na hivyo wanaoinunua kwenye soko la kimataifa wasiwe na shaka yoyote. Basi bwana, uchumi ukaendelea kuonekana unashamiri na soko la fedha likaendelea kutredi paundi ya Uingereza katika kiwango cha kuridhisha kabisa. Lakini uhalisia fukuto la chini kwa chini lilikuwa ni kubwa kweli kweli. Kwanza kabisa paundi ilikuwa na tredi katika lower end kwa kiwango cha mwisho kabisa ambacho kilikuwa kimeruhusiwa chini ya mpango wa ERM, yaani 2.78 ya Deutschmark. Maana yake ni kwamba pressure ya kushuka chini kwa thamani ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba ilikuwa inailazimu serikali kuweka kiwango hicho cha mwisho kabisa ili kukidhi masharti ya mpango wa ERM. Lakini pili, nchi ya Uingereza ilikuwa na current account deficit kubwa kupita kawaida. Maana yake ni kwamba licha ya dalili za kutengemaa kwa uchumi, lakini walikuwa wananunua na kuagiza zaidi bidhaa kutoka nje kuzidi vile ambavyo walikuwa wanauza. Hizi zote zilikuwa ni dalili za wazi kwamba kuna tatizo kubwa linalofukuta chini kwa chini katika uchumi wa Uingereza. Na serikali walikuwa wanatumia mabavu ya mpango wa ERM kuendelea kuweka juu thamani ya paundi. Huko nje serikali ilikuwa inaendelea kujitutumua kuwa thamani ya paundi itabaki pale pale. Watu wa masoko ya fedha waliendelea kuamini kauli hii ya serikali na biashara zikaendelea kama kawaida. Kujitutumua huku kwa serikali ya Uingereza kuliwezesha kuvuka robo ya kwanza na robo ya pili ya mwaka na hatimaye kuingia robo ya tatu. George Soros, kutokana na kubobea kwenye uchambuzi na kufuatilia masoko ya hisa na masoko ya fedha kwa miaka kadhaa, alikuwa mtu wa kwanza kabisa nje ya serikali ya Uingereza kung'amua hili mapema, kwamba kulikuwa na hatari ya anguko kubwa la kiuchumi kutokea. Mara tu baada ya George Soros kuhisi harufu ya tukio kubwa la kiuchumi kwamba kilikuwa na uwezekano mkubwa kwenda kutokea, akaanza kukunja misuli yake vyema ya kiutendaji. Nilieleza kwamba hedge funds mara nyingi wanajihusisha na biashara za fedha zenye hatari kubwa ya hasara au faida. Na mara nyingi hizi skimu ambazo huwa wanazifanya huwa zinalenga uwezekano wa kutokea matukio fulani makubwa ambayo yataathiri nguvu ya sarafu au uchumi wa nchi husika au hisa za kampuni fulani wanayoilenga. Kwa hiyo hii harufu ambayo George Soros aliinusa ilikuwa ni fursa adhimu kwake na kampuni yake ya Quantum Fund kutokana na asili ya biashara zao sekta ya hedge funds. Kwa hiyo mwanzoni kabisa mwa mwezi Agosti mwaka 1992, George Soros akaanza kutengeneza position yenye thamani ya dola bilioni 1.5, yaani karibia trilioni 4 za Kitanzania. Nikisema kutengeneza position nina maana ya kwamba position ni kila kitendo cha trader kuweka commitment ya kuuza au kununua kiasi fulani cha financial instrument, yaani hisa, sarafu, dhamana za serikali au hati fungani kwa gharama mahususi. Kwa hiyo taratibu hapo mwanzoni mwa mwezi Agosti mwaka 1992, Soros akaanza kutengeneza hiyo position ya dola bilioni 1.5 ambapo position hiyo ilikuwa ni short sell. Kitu pekee ambacho alikuwa nakisubiri ni kupata good entry point yaweze kuingia miguu yote miwili katika position hiyo. Na hiyo entry point ambayo alikuwa naisubiri ilikuwa ni kiashiria cha kuanza kuanguka rasmi kwa paundi kwenye soko la dunia. Serikali ya Uingereza iliendelea kutunisha misuli. Thamani ya paundi ikaendelea kuwekwa juu kuzidi uhalisia. Wafanya biashara wengi kwenye soko la fedha la dunia waliendelea kuwa na imani juu ya paundi, lakini George Soros pekee aliendelea kuwa na ndoto kwamba lazima paundi idondoke. Joto na fukuto la ndani kwa ndani likapanda kweli kweli. Mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi wa 8 joto hili likaanza kuvuka nje mipaka ya Uingereza.
Watu wa ndani wa mabenki kuu mengine, hasa hasa benki ya Buba, yani Bundesbank, benki kuu ya Ujerumani, ambayo ndiyo ilikuwa na ushawishi mkubwa zaidi kwenye soko la fedha Ulaya. Wakaanza minong'ono ya kwamba paundi ilikuwa imewekwa thamani ya juu mno kuzidi uhalisia. Hii ilikuwa inazorotesha biashara kati ya Uingereza na nchi nyingine, na pia kufanya uchumi wa Uingereza udorore na matokeo yake kuwagharimu nchi nyingine zote za Ulaya, kutokana na mafungamano alionayo ya mikataba ya kiuchumi. Kwa mfano, siku ya Agosti 25, moja ya wajumbe wa bodi ya Bundesbank, Bwana Reimut Jochimsen, alitoa hotuba ambayo ilieleza uwezekano wa kufanya marekebisho baadhi ya sarafu. Baadaye pia wiki hiyo kuna afisa Bundesbank ambaye hakutajwa jina na vyombo vya habari, ambaye alitoa maneno ya kuonyesha kutoridhishwa na thamani ya paundi iliyowekwa. Yote haya yalizidi kuweka pressure kwenye thamani ya paundi kwenye soko. Na imani ya Soros kwamba paundi inaelekea kuporomoka ilizidi kuimarika. Mwezi Agosti hatimaye ukapita kwa salama huku serikali ya Uingereza ikiendelea kutunisha misuli na thamani ya paundi ilibaki pale pale. Lakini gharika lilikuja katikati ya mwezi Septemba. Pressure ilikuwa kubwa zaidi. Uchumi wa Uingereza ulizidi kuzorota. Current account deficit ilikuwa kubwa zaidi na watu wa ndani wa mabenki makuu mengine ya Ulaya uvumilivu wao ukaanza kukoma. Rais wa Benki Kuu ya Ujerumani Profesa Helmut Schlesinger alifanya mahojiano na Wall Street Journal. Katika mahojiano hayo waliongea masuala mengi yahusuyo hali ya kiuchumi ya Ulaya na masuala mengine mengi ya kibenki. Katika mahojiano hayo ambayo yalichapishwa kwenye ukurasa mzima wa jarida la Wall Street Journal, kulikuwa na kitu kidogo sana. Yaani aya moja tu ambayo kwa haraka haraka ilionekana ni ya kawaida, lakini ndio hasa George Soros alipoiona ilimpatia good entry point aliyokuwa anaitafuta na hatimaye ilipelekea anguko la Benki Kuu ya Uingereza. Jarida hili baada ya kutua mezani kwa Soros, aliposoma mahojiano hayo na rais wa Benki Kuu ya Ujerumani. Katika ukurasa mzima wa hayo mahojiano kuna paragrafu moja tu ambayo alipoisoma moyo wake ulimlipuka. Na maelezo hayo ni haya hapa. Basi bwana, aya hii moja tu kwenye interview yote iliyopambwa ukurasa mzima wa jarida ndio ambayo ilizua kizaazaa chote. Ni aya hii ambayo Soros aliitumia kuthibitisha imani yake ambayo alikuwa nayo kwa miezi kadhaa kwamba paundi ya Uingereza ilikuwa inaelekea kudondoka kwa kishindo. George Soros japokuwa alikuwa anafanya kitu cha hatari sana, lakini imani yake kuhusu tukio la kuanguka kwa paundi lilikuwa ni kubwa sana na sasa ilithibitika zaidi. Hivyo alikata shauri. Haina maana kusema kuwa unajiamini halafu unaogopa kufanya vitu hatarishi. Akaongeza mtaji kwa kuazima mabilioni ya dola na kuongeza position yake kutoka dola bilioni 1.5 mpaka dola bilioni 10, yani zaidi ya trilioni 24 za Kitanzania. Baadaye Soros aliongeza tena hii position, nitaeleza. Sasa kabla sijaenda mbali zaidi, naomba kama nilivyoahidi kwenye sehemu iliyopita nieleze namna ambavyo short sell inavyokuwa na kwa nini unapata faida thamani ya hiyo sarafu au hisa inaposhuka. Tuanze kwa mfano rahisi, tutumie mfano ule ule wa hisa za kampuni A. Tuseme kwamba hedge fund fulani wamefanya uchambuzi na kuhisi kwamba hisa za kampuni A zimefika kilele cha juu kabisa ya thamani yake kwa muda huo. Na kuna tukio litatokea na litasababisha anguko kubwa la hisa hizo. Tuseme kwamba kwa sasa kila hisa moja ya kampuni A ina thamani ya shilingi 5,000. Na unahisi kwa hakika kabisa kuwa kuna anguko litatokea na thamani ya hisa hizi kushuka. Kwa hiyo unachokifanya una short sell. Inakuwaje? Unaenda kwa broker au mtu au kampuni ambayo wanamiliki kiwango fulani kikubwa cha hisa za kampuni A, na kisha unaziazima kiasi fulani cha hisa hizo. Kwa mfano tuseme kampuni ya Unimax wanamiliki kiwango kikubwa cha hisa za kampuni A. Kwa hiyo unaenda na kuazima kwao labda tuseme hisa milioni 1. Kwa gharama ya shilingi 5,000 kwa hisa moja, maana yake utakuwa umeazima hisa za thamani ya bilioni 5.
Naomba nieleweke hapa, au nunui hisa hizo, unaziazima kama hisa. Unimax watakupa masharti labda uzirudishe hisa hizo ndani ya miezi mitatu labda mathalani, na ukizirudisha utarudisha na riba ya 10% ya thamani ya hizo hisa. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu utawarudishia Unimax hisa milioni 1. Ikumbukwe sio fedha shilingi milioni 1 bali ni hisa milioni 1. Pia utawapa na fedha za riba 10% ya thamani ya hisa walizokupa. Maana yake utawapa fedha shilingi milioni 500 na hisa zao milioni 1. Katika ile miezi mitatu wewe unanufaikaje? Nilieleza kwamba unafanya short sell pale pekee ukihisi kuna uwezekano mkubwa wa anguko la hisa au sarafu fulani. Nilieleza kwamba unafanya short sell pale pekee ukihisi kwamba kuna uwezekano mkubwa wa anguko la hisa au sarafu fulani. Kwa hiyo baada ya kuchukua hisa hizo milioni 1 kutoka Unimax, ambazo thamani yake ni shilingi bilioni 5, na nasisitiza tena hauzinunui bali unaziazima kama hisa, na unazirudisha kama hisa, unaanza kuziuza sokoni. Kwa hiyo kwa kuwa hisa hizo zina thamani ya shilingi 5,000 kila hisa. Maana yake ukiuza hisa hizo milioni 1 utapata jumla ya shilingi bilioni 5. Kama uko sahihi na lile tukio ambalo umelihisi na likatokea kweli, na hisa za kampuni A zikaporomoka kweli. Mfano ndani ya hiyo miezi mitatu kutoka ile 5,000 mpaka kufikia 1,000 kwa hisa moja. Unachofanya baada ya miezi mitatu hiyo, unaenda kwenye soko la hisa na kuzinunua tena hisa milioni 1 kwa thamani ya 1,000 ya thamani ya sasa kwa kila hisa. Maana yake ni kwamba miezi mitatu iliyopita uliazima hisa milioni 1 na ukaziuza kwa thamani ya shilingi 5,000 na kupata shilingi bilioni 5. Kwa hiyo leo hii ukizinunua tena kwenye soko la hisa, yaani baada ya tukio kutokea na thamani kuporomoka, maana yake utazinunua kwa jumla ya bilioni 1 tu. Kwa hiyo unakuwa umetengeneza faida ya bilioni 4. Ukitoa ile 10% riba ya Unimax, yani milioni 500, unabakiwa na faida ya shilingi bilioni 3.5 za Kitanzania. Hivyo ndivyo short sell inavyofanyika. Na je, short sell ya sarafu inakuwaje? Tuseme kwa mfano unataka kushort sell shilingi za Kitanzania na leo hii dola moja Marekani ina thamani ya shilingi 2500 ya Tanzania. Kwa hiyo unaenda kwenye benki au kampuni au mtu binafsi na kuazima kiasi kikubwa cha shilingi. Labda tuseme shilingi bilioni 5. Lengo lako ni kushort sell pesa ya Tanzania kwa kuwa umeona kuna tukio fulani litatokea na kusababisha thamani ya shilingi kuporomoka. Kwa hiyo tuseme ukaingia mkataba na CRDB na wakakupa hizo shilingi bilioni 5. Lakini wakataka urudishe na riba ya 5%. Yaani shilingi milioni 250. Ikumbukwe kwamba wewe unafahamu kwa mujibu wa chambuzi zako kwamba thamani ya shilingi inaelekea kuporomoka. Kwa hiyo unachange zile shilingi bilioni 5 za Kitanzania kwa dola milioni 2.5. Baada ya mwezi moja tukio uliolihisi likatokea, na thamani ya shilingi kuporomoka kutoka shilingi 2500 kwa dola moja na kuwa 3500 kwa dola moja. Kwa hiyo hapa unabadili tena hizi dola milioni 2.5 kwa shilingi za Kitanzania. Na hivyo utapata jumla ya zaidi ya shilingi bilioni 8.75. Utarudisha shilingi bilioni 5 ya CRDB pamoja na riba yao ya 5%. Na mfukoni utabakiwa na shilingi bilioni 3.5. Hiyo ndiyo short sell na hivyo ndivyo ambavyo watu wanatajirika katika global financial markets. Nieleze sasa short sell ya George Soros na namna alivyoifilisi Benki Kuu ya Uingereza. Usiku wa kuamkia tarehe 16 Septemba mwaka 1992. Wakati ambao ulimwengu mzima umelala, George Soros kupitia Quantum Fund alikuwa na azima na kuuza paundi ya Uingereza kuzidi katika kiwango kikubwa na cha kutisha.
Alikuwa na azima kutoka kwa kila benki na mashirika makubwa ambayo yalikuwa tayari kumpatia. Naamini mpaka sasa wote tunaelewa kwa upana maana ya short sell. Na hivyo tunaelewa kwa nini Soros alikuwa na azima na kuiuza paundi. Katika ulimwengu wa masoko ya fedha duniani, wafanyabiashara wa fedha wana tabia kama mbwa mwitu. Yaani hawalali muda wote wakiwinda fursa za kuuza au kununua sarafu fulani. Kwa hiyo kitendo hiki cha George Soros kuuza kwa kasi paundi na kwa kiwango kikubwa, mawimbi yake yaliwafikia pia hedge funds nyingine na wafanyabiashara wengine wa soko la fedha. Japokuwa kama nilivyoeleza huku awali kwamba katika kipindi hiki Soros bado hakuwa bilionia maarufu kama tumjuavyo sasa. Lakini wafanyabiashara wengi la soko la fedha walikuwa wanamfahamu yeye na kampuni yake. Na walifahamu na kuheshimu umahiri wake hasa kwenye uchambuzi wa masoko ya fedha ya Ulaya. Hivyo basi baada ya kusikia kuwa George Soros alikuwa akiazima paundi kwa kiwango kikubwa na kuziuza, karibia soko lote la fedha duniani likafuata upepo huo kwa kuanza kuuza paundi ya Uingereza. Mpaka kufikia muda ambao London market inafunguliwa mida ya asubuhi. Maafisa wa serikali walianza siku kwa kushuhudia mabilioni ya paundi yakiwa yameuzwa tayari. Kama ambavyo nilieleza kuwa sarafu fulani ikiwa inauzwa sana, thamani yake kwenye soko inashuka. Ikinunuliwa sana, thamani yake inapanda. Kwa hiyo kitendo cha paundi kuwa inauzwa sana kilisababisha kuwe na pressure ya kuitaka thamani yake ishuke. Kilichokuwa kinasaidia pekee ni ile hali ya serikali kuzingatia sharti kwamba paundi isiuzwe chini ya 2.78 ya Deutschmark. Lakini kitendo cha serikali kung'ang'ana kwamba thamani ya paundi ibaki pale pale kilikuwa kinaumiza zaidi sarafu yao. Hakuna mfanyabiashara wa fedha ambaye alikuwa tayari kuinunua kwa thamani hiyo. Huku akijua fika kwamba kuna mabilioni kwa mabilioni ya paundi yanauzwa. Na hii ikiashiria kwamba thamani ya paundi inaelekea kuporomoka kwa kasi ya radi. Kwa hiyo kulikuwa na njia mbili za kuhakikisha kwamba thamani ya paundi inabaki juu. Njia ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha inaanza tena kununuliwa kwa kiwango kikubwa. Na njia ya pili ilikuwa ni kuanza kucheza na interest rates. Njia zote mbili hizi zilikuwa na changamoto zake. Njia ya kwanza ya kuhakikisha inaanza tena kununuliwa ilikuwa haiwezekani kwa maana ya kwamba wafanya biashara wakubwa wote walikuwa wanafuata kile ambacho Soros alikuwa anakifanya. Walikuwa wanauza kila paundi walionayo na ile ambayo waliweza kuwazima. Njia ya pili ya kuongeza interest rates ilikuwa ni hatari zaidi kwa kuwa nchi ilikuwa imetoka kwenye mdororo wa kiuchumi. Kwa hiyo walihitaji kuhakikisha kuna spending kubwa kwa wananchi ili uchumi uendelee kuchangamka. Ukiongeza interest rates una discourage spending na hivyo kufifisha juhudi zinazofanyika za kufufua uchumi uchangamke. Ndio hapa inaturejesha tena kwenye kikao cha waziri mkuu John Major na wasaidizi wake nyumbani kwake Whitehall. Siku hiyo ya Septemba 16 mwaka 1992. Hali ya kikao ilikuwa tete kweli kweli. Wanasema siku ya kufanyani miti yote inateleza. Ndicho ambacho kilikuwa kinawakuta serikali ya Uingereza. Kila suluhisho ambalo walikuwa nalijadili na kulipendekeza lilikuwa liwezekani kiutekelezaji. Ndipo hapa wakafikia uamuzi ambao walikuja kuujutia baadaye. Kwa kuwa hakukuwa na mfanyabiashara mkubwa au shirika lolote la fedha au mabenki ambayo walikuwa tayari kununua paundi ya Uingereza. Kila mtu alikuwa anauza, serikali ya Uingereza ikafikia uamuzi kwamba wao wenyewe kama serikali waanze kuinunua paundi. Kitu ambacho nataka ukumbuke ni kwamba unaponunua sarafu fulani maana yake ni kwamba unatoa au unauza sarafu nyingine. Yaani kwa mfano ukisema unataka kununua sarafu ya Kitanzania yenye thamani ya bilioni 1. Maana yake unatakiwa utumie mfano dola kama 400,000 kuinunua bilioni 1 Kitanzania. Ndio hapa tunasema unakuwa umenunua shilingi na umeuza dola.
Kwa hiyo kitendo cha serikali ya Uingereza kufikia uamuzi kutaka kuanza kuinunua paundi maana yake ni kwamba walikuwa wanatumia akiba yao ya fedha za kigeni kuinusuru paundi. Kama ikitokea George Soros yakashinda vita hii, maana yake ni kwamba watapata hasara mara mbili. Kwanza sarafu yao kushuka thamani. Na pili watakuwa wamepoteza kiwango kikubwa cha akiba ya fedha za kigeni. Sasa basi mida ya saa 2:40 asubuhi serikali ya Uingereza walijibu mapigo ya Soros kwa kununua paundi bilioni 1. Ajabu ni kwamba hakukuwa na mwitikio wowote ule chanya katika soko. Bado watu waliendelea kuuza paundi kwa kasi ya radi. Ndipo hapa ambapo serikali ya Uingereza ikaanza mchezo mchafu wa propaganda. Waziri wa fedha wa Uingereza Bwana Norman Lamont akafanya kikao na waandishi wa habari na kueleza kwamba kuna mfanyabiashara George Soros ambaye alikuwa amedhamiria kubomoa uchumi wa Uingereza. Waziri Lamont akajiapiza kwamba watatumia misuli yao yote kupambana na dhalimu huyo ili kutetea uchumi wa Uingereza. Na akaweka hadharani mpango wa serikali kutumia dola bilioni 15 kuitetea paundi yake kwenye biashara ya fedha. Fundamentals kama vile habari, hotuba, misimamo toka kwa watu muhimu wa serikali, na hasa wanaohusika na uchumi na sekta ya fedha zinaathiri mno mwenendo wa soko la fedha. Leo hii Biden hata kitweet tu tayari kwenye soko utaona athari zake. Ukisikia rais wa benki ya Ulaya anaongea. Na kama una hold kiwango kikubwa cha euro kwa madhumuni ya kibiashara basi lazima pressure na kupanda. Ukisikia mwanamama Janet Yellen, mwenyekiti wa Federal Reserve ya Marekani ana mkutano na waandishi wa habari. Halafu taasisi yenu yauza na kununua USD lazima utashuhudia mabadiliko ya bei kwenye soko la dunia. Ni kwa sababu hicho kitakachongelewa aidha kitakupa faida ambayo itakufanya utabasamu mpaka koromeo lidondoke. Au habari hiyo itakupa kilio cha uchungu kufanana na msiba. Kwa hiyo mkutano huu kati ya waziri wa fedha wa Uingereza na vyombo vya habari ulilenga mambo mawili. Moja ni kutaka kuingiza hali ya uzalendo kwa mabenki ya Uingereza. Kuitetea paundi yao ili kupambana na dhalimu wa Kimarekani ambaye anataka kuuzamisha uchumi wa Uingereza. Na pili ni kujaribu kuiokoa paundi kwa factor ya positive news. Nadhiri ya kutumia dola bilioni 15 kuitetea paundi maana yake thamani ya paundi iende juu. Na pili ni kujaribu kuiokoa paundi kwa factor ya positive news. Hii ni nadhiri ya kutumia dola bilioni 15 kuitetea paundi. Maana yake thamani ya paundi ipande juu. George Soros anajulikana kwa namna ambavyo yuko notorious kwenye kutake riski za kibiashara. Baada ya kusikia kuwa serikali ya Uingereza wanatumia dola bilioni 15 ya akiba yao ya fedha ya kigeni kuitetea paundi. Naye akaongeza position yake kutoka dola bilioni 10 mpaka dola bilioni 15. Kwa hiyo kile kikao cha waziri Lamont na waandishi wa habari pamoja na nadhiri ya kutumia dola bilioni 15 kuitetea paundi haikuwa na matokeo yoyote chanya kwenye soko. Paundi iliendelea kuuzwa kwa kasi na kwa kiwango kikubwa katika soko la fedha la dunia. Serikali ya Uingereza hawakuishia hapo tu. Japo walitangaza kutumia dola bilioni 15 kuitetea paundi. Lakini walijikuta wanatumia fedha za kigeni zenye thamani ya paundi bilioni 27 kuinunua paundi. Lakini misuli ya Soros ilionekana kuwa ngangari zaidi yao. Ulimwengu ulikuwa na imani zaidi na Soros kuzidi serikali ya Uingereza. Soros aliendelea kuhold position yake dhidi ya paundi. Na ulimwengu mzima wa soko la fedha ulikuwa nyuma yake kwa kuendelea kuiuza paundi kwa mabilioni na mabilioni. Serikali ya Uingereza ilishikwa na kiwewe zaidi. Kila mti ulikuwa unateleza. Mbele yao walikuwa na silaha moja ya mwisho, yani ni interest rates. Saa 3 kamili asubuhi waziri wa fedha wa Uingereza Norman Lamont Akampigia simu waziri mkuu John Major akiwa na pendekezo la mwisho la kuinusuru paundi, kwamba waongeze interest rates. Naamini tunakumbuka nilivyofafanua namna gani ukiongeza interest rates thamani ya sarafu yako inapanda. Kwa kuwa wafanyabiashara na mabenki watainunua ili waiuze kwa faida hiyo ya juu. Lakini kwa mazingira ambayo Uingereza walikuwa wanapitia, ilikuwa ni wenda wazimu kuongeza interest rates. Nilieleza kwamba nchi ikiwa kwenye mdororo wa kiuchumi, unapaswa kushusha interest rates ili kuchochea spending na mzunguko wa fedha. Na ikumbukwe kwamba ukiongeza interest rates, watakaonufaika moja kwa moja ni wafanyabiashara ya fedha na mabenki na sio mwananchi wa kawaida. Lakini pia kama wangelifanya hivi kulikuwa na tishio la kurejesha uchumi wa Uingereza kwenye mdororo ambao wametoka mwaka mmoja tuliopita. Kwa hiyo pendekezo hili la waziri Lamont lilikuwa ni wenda wazimu katika viwango vyote. Lakini wenda wazimu huu ndio ilikuwa silaha yao pekee ambayo ilikuwa imebakia. Mara hii ya kwanza saa 3 asubuhi waziri mkuu John Major alikataa katakata kuongeza interest rates. Kwenye soko la dunia paundi ilikuwa inauzwa kwa kasi zaidi. Saa 4 kamili asubuhi waziri wa fedha Norman Lamont alipiga tena simu kwa waziri mkuu akimuomba kubali ombi lake la kuongeza interest rates. Waziri mkuu John Major akakataa kwa mara nyingine. Paundi ikaendelea kuuzwa zaidi kwenye soko la dunia. Saa 5 kamili asubuhi Lamont akapiga tena simu kwa waziri mkuu. Safari hii akimtaka waziri mkuu amwambie wafanye nini. Waziri mkuu hakuwa na jawabu wala hakuna mtu yeyote kwenye serikali ya Uingereza ambaye alikuwa na jawabu. Silaha pekee ambayo walibakiwa nayo ilikuwa ni interest rates. Hivyo basi saa 5:30 asubuhi, waziri mkuu John Major alikubali ombi la waziri wa fedha kuongeza interest rates. Kwa hiyo majira ya saa 6 kasoro mchana, serikali ya Uingereza ilitangaza kuongeza interest rates kwa basis points ya 200. Yaani kutoka 10% mpaka 12%. Ilikuwa ni dili nono ambayo ingewatoa mate wafanyabiashara wote wa fedha duniani. Lakini watu katika ulimwengu wa fedha walikuwa wanamwangalia Soros atafanya nini. Don't bite ndilo jibu pekee ambalo Soros aliwajibu wafanyabiashara wenzake na mabenki ambao mate yalianza kuwatoka kutokana na kuongezwa kwa interest rates. Aliwaonya kwamba meli inaelekea kuzama, wasijitumbukize wakazama nayo. Bundi aliendelea kulia mlangoni kwa serikali ya Uingereza. Ulimwengu uliendelea kuuza paundi kwa kasi. Licha ya kuongeza interest rates, bado watu walikuwa na imani na kile ambacho Soros alikuwa anakiona akilini mwake, kwamba kunaenda kutokea anguko la paundi la kihistoria. Ndipo hapa ambapo serikali ya Uingereza ikafanya jambo lingine la uendawazimu zaidi. Majira ya saa 10 kamili alasiri, Waziri Lamont alielekea nyumbani kwa Waziri Mkuu John Major maeneo ya Whitehall, kuungana na wengine walioko huko kufanya mjadala nini zaidi kifanyike kuinusuru paundi yao. Baada ya majadiliano ya masaa kadhaa, wakatoka na moja ya uamuzi wa ajabu zaidi kiuchumi kuwahi kufanyika katika serikali ya ulimwengu wa kwanza. Serikali ya Uingereza ikatangaza tena kuongeza interest rates kutoka ila 12% mpaka 15%. Ilikuwa ni ajabu kweli kweli. Hasa ukizingatia hali tete ya kiuchumi ambayo Uingereza walikuwa nayo kipindi hicho. Naomba ieleweke kwamba mfano sasa hivi, serikali nyingi ulimwenguni huwa wanatangaza viwango vipya vya interest rates mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo kitendo cha serikali ya Uingereza kutangaza interest rates na kisha kuzipandisha mara mbili ndani ya siku moja, kilikuwa ni kitu cha ajabu kuzidi maelezo unayoweza kuyatoa. Mabenki na wafanyabiashara wengi, mate yalianza kuwatoka. Lakini macho yao yalikuwa kwa Soros. Je, George Soros atafanya kitu gani?
Soros alikuwa na jibu moja tu kwamba serikali ya Uingereza ilikuwa desperate, wanachokifanya si jambo la kawaida kiuchumi. Na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo walikuwa desperate na hawana mbinu yoyote waliobakiwa nayo kuinusuru paundi yao. Hii maana yake ni kwamba walikuwa wanaelekea kusalimu amri na kupiga magoti. Walikuwa wanapaparika kama kuku anayekata roho. Hawakuwa na ujanja. Walikuwa wamewashika sehemu nyeti na muda si mwingi watasalimu amri. Kwa hiyo George Soros akawahamasisha wenzake. Sell it, sell it, sell it as much as you can. Sell the GBP. Sell it against any other currency. Sell it against the US dollar. Sell it against AUD. Sell it against CAD. Sell it against Chinese yen. Sell it against Korean won. Just sell it as much as you can, and by the time we go to sleep today, we will have a fortune. Yaani uzeni, uza kadri uwezavyo. Uzeni paundi. Uzeni dhidi ya sarafu nyingine yoyote ile. Uzeni dhidi ya dola ya Marekani. Uzeni dhidi ya dola ya Australia. Uzeni dhidi ya dola ya Canada. Uzeni dhidi ya yeni ya China. Uzeni dhidi ya won ya Korea. Uzeni kadri mwezavyo na nawahakikishia mpaka ikifika muda wa kulala usiku wa leo. Tutakuwa tumetengeneza miliki ya utajiri usiomithirika. Ndivyo ambavyo alisema George Soros. Serikali ya Uingereza hawakuwa na ujanja tena. Hawakuwa na silaha nyingine yoyote ile. Mafuriko ambayo walikuwa wameyazuia kwa mikono kwa siku nzima yalikuwa yamewazidi nguvu. Ulikuwa ni muda wa kupiga magoti kuelekea kibla na kuchinjwa. Muda wowote ulimwengu ulikuwa unatarajia serikali ya Uingereza kutangaza kushusha thamani ya paundi na kujitoa kwenye mpango wa ERM. Wanasema kwamba kama unaweza kuona aura ya binadamu unaweza kujua kabla kifo hakijampata. Kwamba ukiangalia mfano picha ya mwisho ya marehemu Tupac Shakur. Machoni mwake unaweza kukiona kifo kabisa. Unaweza kuona uoga ambao wanao. Unaweza kuona hofu ndani ya nafsi yake. Unaweza kuona kabisa kifo kikiwa kinamnyemelea. Ndivyo ambavyo aura ya waziri Norman Lamont ilivyokuwa alipoingia kwenye ukumbi wa mkutano na waandishi wa habari. Majira ya saa 1:30 jioni ya siku hiyo, chumba chote kilikuwa kimya. Kelele za kamera tu zilizokuwa zinafotoa picha ndizo ambazo zilikuwa zinasikika. Waziri Lamont aliingia akiwa ameongozana na wasaidizi wake kadhaa pamoja na watu wa benki kuu na hazina. Wananchi wa Uingereza ambao walikuwa wanafuatilia mubashara mkutano huu wa waziri na waandishi wa habari. Hofu ilikuwa imewajaa mioyoni mwao. Ni mwaka mmoja tu wametoka kwenye mdororo wa kiuchumi na leo hii kitakachotamkwa na waziri kinaweza kuirudisha Uingereza kwenye mdororo kama ule wa zamani. Lakini kwa upande wa Soros, huu ulikuwa ni wakati ambao amekuwa na usubiri kwa zaidi ya miezi miwili tangu aanze kujenga position yake mabilioni dhidi ya paundi. Na wakati huo ndio ulikuwa umewadia. Yeye pamoja na vijana wake walikuwa wamejikusanya mbele ya runinga ofisini kwao New York, wakifuatilia mubashara kabisa mkutano huu wa Waziri Lamont na wanahabari. Wakati wa kujua mbivu na mbichi ulikuwa umewadia. Waziri wa fedha Norman Lamont alikwenda moja kwa moja mpaka mahali pa kuzungumza ambako alikuwa ameandaliwa. Muda mchache uliopita alikuwa amemaliza kikao na waziri mkuu John Major, waziri wa mambo ya nje Douglas Hurd, rais wa bodi ya biashara nchini Uingereza Bwana Michael Heseltine na waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kenneth Clarke. Alikuwa amefika hapa kutangaza uamuzi ambao ulikuwa umefikiwa na kikao hicho cha dharura. Baada ya waandishi wa habari kutulia, Waziri Lamont kwanza alianza kueleza namna ambavyo kuna hali ya dharura kiuchumi ambayo imeikumba Uingereza. Kwamba uchumi umeanza kwenda kombo tofauti na ambavyo walikuwa wanatarajia. Pia alieleza namna ambavyo sarafu yao ilikuwa kwenye msongo mkubwa wa kushindwa kuwezesha biashara kufanyika.
Na hivyo kuchochea uwekezaji kutokana na kuonekana thamani yake iko juu zaidi tofauti na uhalisia. Hivyo basi kutokana na Uingereza kuwa ndani ya mpango wa ERM, ambao unatoa sharti la kuweka thamani ya paundi kati ya 2.78 ya Deutschmark au 3.31 ya Deutschmark. Kwa hiyo kwa masikitiko makubwa Waziri Lamont alitangaza kwamba Uingereza inajitoa kwenye mpango wa ERM na kufloti sarafu yake. Yaani kuacha thamani ya sarafu iamuliwe na soko la fedha. Waziri Lamont alieleza pia kuwa interest rates inashushwa mpaka 12%. Kesho yake ilishushwa tena kurudi 10%. Kimya cha uoga kilitawala kwenye chumba cha mkutano wa habari. Lakini huko jijini New York kwenye ofisi za Quantum Fund pamoja na ofisi nyingine zote za hedge funds na wafanya biashara wa fedha kulitawaliwa na vifijo na nderemo. George Soros na wote walioamini katika kile ambacho alikuwa anakiona kwa muda wa miezi miwili iliyopita walikuwa wameshinda ushindi wa kishindo. Dakika chache tu baada ya Waziri Lamont kutangaza kuwa Uingereza wanajitoa kwenye mpango wa ERM na kufloti sarafu yao, thamani ya paundi ilishuka kwa 25% dhidi ya dola. Nilieleza kwamba position ya Soros dhidi ya paundi ilikuwa na thamani ya dola bilioni 15. Siku hiyo mara tu baada ya Waziri Lamont kutoa tangazo la kufloti pound, thamani ya position ya Soros ilipanda mpaka kufikia dola bilioni 19 na wiki mbili baadaye ikaongezeka mpaka kufikia dola bilioni 22. Au kwa maneno machache, George Soros na Quantum Fund walitengeneza faida ya dola bilioni 7. Yaani zaidi ya trilioni 17 za Kitanzania. Nilieleza kuwa hedge funds managers wanapata 20% ya kila trade ambayo inaleta faida kwenye kampuni. Kwa hiyo katika trade George Soros alipata kiasi cha dola bilioni 1.4 za Kimarekani. Kwa hivyo kufumba na kufumbua George Soros alikuwa ametoka kwa mtu wa kawaida na ghafla kuingia kwenye orodha mabilionea wa dunia, akiwa na utajiri wa trilioni 3.5 kwa hela za Kitanzania. Asili ya biashara ya fedha ni kwamba kama wewe ukipata faida maana yake kwamba kuna mtu anapata hasara. Na katika trade hii George Soros alipata faida hiyo ya kutisha huku Benki Kuu ya Uingereza ikiingia kwenye hasara ya karibia dola bilioni 10. Yaani zaidi ya trilioni 25 za Kitanzania. Pamoja na hasara hii pia Uingereza walikuwa wamepoteza mabilioni ya akiba ya fedha za kigeni siku hiyo, walipokuwa wakijitahidi kuokoa thamani ya paundi yao. Sasa basi mwanzoni kabisa mwa makala hii nilieleza kwamba kabla ya mwaka 1992 kipindi Margaret Thatcher alipokuwa waziri mkuu, alipinga vikali Uingereza kuingia kwenye mpango wa ERM na serikali kujihusisha kwenye kuweka exchange rate ya paundi. Alitaka thamani ya paundi iamuliwe na soko. Lakini John Major na wafuasi wake walipambana vikali kutaka Uingereza kuingia kwenye mpango wa ERM. Kwa kuwa kipindi kile Uingereza ilikuwa kwenye mdororo mkali wa kiuchumi, hakuna mtu ambaye alimsikiliza Margaret Thatcher. Hatimaye John Major aliingia madarakani huku akitumia mpango wa ERM kama mtaji wake kisiasa. Kwa hiyo kitendo cha kutokea anguko kubwa hivi la thamani ya paundi kushuka na Uingereza kujitoa kwenye mpango wa ERM kulimgharimu sana. Hakuwa tena na mtaji wa kisiasa na wananchi wa Uingereza walimuona kama yeye ndiye ambaye aliwatumbukiza kwenye shimo hilo. Kwa hiyo kwenye uchaguzi uliofuata John Major na chama chake waliondolewa madarakani. Na siku hii ya tarehe 16 Septemba mwaka 1992 ni siku ambayo watu wa Uingereza hawataisahau maisha yao yote kutokana na machungu ambayo waliyapata. Na ndipo hapa walibatiza jina kwamba ni Black Wednesday. Lakini siku hii ndiyo siku ambayo Soros aliandika jina lake kwenye historia ya dunia na kujizolea umaarufu kwenye soko la fedha la dunia. Na kudhihirisha kwamba yeye ni moja ya traders bora zaidi wa soko la fedha kuwahi kutokea chini ya jua. Na chimbuko la utajiri wake ndio lililotokea hapa na kupelekea mpaka leo hii kujulikana ulimwengu mzima kama moja binadamu mwenye ukwasi mkubwa zaidi.
Na huo ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga. Mimi naitwa Ananias Edgar.